Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Ngome ya Siri msimu wa kwanza. Na katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Raja alipokea simu kutoka kaka yake. Alisema yes bro. Raja alipokea simu yake. Rajabu alitulia tu kusikiliza upande wa pili wa simu, na alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni kaka yake ambaye alikuwa amempigia simu. Unasema? Rajabu aliuliza kwa hamaki huku akiwa ni mwenye sura ya kujikunja. Taarifa gani alikuwa amepokea mtaalamu Raja? Basi mimi nitakujuza ndani ya sehemu ya 5. Kumbuka pia alikuwa amepokea mwaliko kwenda katika mapambano ambayo mtaalamu Jogoo ambaye sinamjua kwamba anatoka ndani ya ile ngome ya siri ambako watu walikuwa wakienda huko wakipambana, akifa basi anatolewa viungo na vinauzwa. Yanaambiwa kwamba mwili unaoingia kule basi ni pesa, kila kitu, hakuna kinachobaki katika mwili wako. Yaani kila kitu kinafanywa pesa mpaka mifupa, bila kusahau utumbo unalishwa mbwa ambao ndo wanafanya ulinzi ndani ya ngome ya siri. Nini kilijiri baada ya hapo? Basi nitakujuza kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Main director Owen aliyetupa ramani nzima ya kuzama ndani ya ngome ya siri ni mtaalamu Amani Kigoe, na safari bado inaendelea. Ndani ya SMX app unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza na wa pili. Lakini kama unatumia iPhone utucheke kupitia 0677 062 012 unajipatia simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu hapa ya 5 kujua nini kilijiri ndani ya ngome ya siri. Kuna nini? Adelina naye alidakia kwa mshangao. Nakuja sasa hivi. Huku akiwa anakata simu yake tu na kuiweka kwenye mfuko wa suruali. Kuna nini kwani? Nakuja. Angalia hapo mtoto Huku akiwa anaondoka kwa kasi kwenda ilipo wodi ya mama yake. Adelina alitazama wodini akaona mwanae ndo alikuwa amemweka kwenye kitanda cha matairi kwa ajili ya kwenda chumba cha upasuaji. Akawa ametulia tu kwa muda hadi pale ambapo kitanda kilipotolewa nje, na haraka Adelina alikwenda. Alimshika mkono mwanae ambaye alikuwa yuko kwenye hali mbaya kweli kweli. Usijali, usijali mwanangu, utapona tu. Adelina aliongea kisha akamwacha mwanae mkono ambaye alikuwa yupo kwenye hali mbaya mno. Usijali mwanangu, utapona. Adelina kaongea kisha akamwacha mwanae mkono na kwenda alikokuwa amekwenda Rajabu. Rajabu akawa amefika kwenye wodi aliyokuwa amelazwa mama yake, na alipoingia ndani alikuta kitanda cha mama yake kimezungushiwa mashuka ya kijani na kumfanya sasa asimame tu kwa akiwa anahema kwa hofu sana. Akiwa amezubaa, mara nyuma yake akaonekanika Adelina naye akiwa amesimama kwa mshangao. Nini kimetokea tena? Adelina aliuliza. Rajabu hakujibu kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kinachoendelea, na wakati wamebaki wakiwa wanashangaa akaonekanika Mudi akitoka upande wa pili huku akilia kwa uchungu sana. Vipi? Adelina aliuliza. Amezidiwa na wamemwekea mashine ya kupumulia, Mudi alijibu huku akiwa anafuta machozi kwenye uso wake. Hapana, haiwezekani. Adelina alijibu kwa akiwa anataka kwenda kumtazama mama yao na akina Rajabu. Samahani dada, madaktari bado wanamhudumia tu, hatumruhusu mtu yote kuweza kumuona kwa sasa, mnaweza tu kwenda kusubiria nje. Muuguzi aliongea huku akiwa anamzuia Adelina. Walitoka nje wote watatu huku akiwa hapo kwenye mawazo na kuchanganyikiwa, maana mambo yalikuwa yameanza kuonekanika kuwa magumu. Walikaa pale nje kwa muda huku Adelina akiwa ana wasiwasi na mwanae ambaye tayari huko alikuwa ameshaingizwa kwenye chumba cha upasuaji na walikuwa wanasubiria karatasi ya malipo sambamba na vifaa ili upasuaji uendelee. Baada ya dakika kama 7 hivi kupita, akaonekanika muuguzi akitoka wodini huku akiwa ameshika karatasi mkononi na kwenda kusimama mbele ya kijana Rajabu. Ripoti ya madaktari inasema kwamba mama yenu anahitajika kufanyiwa upasuaji mdogo kwanza wakati akiwa anasubiria upasuaji wake mkubwa. Huku akiwa anatazama ile karatasi. Kwanza kila mmoja alichoka na Mudi ndo kwanza alikuwa amesimama na kujishika tu kichwa kuashiria kwamba wamekwisha sasa. Maana yeye mifukoni hakuwa hata na senti moja. Adelina ndo kwanza akawa ameduaa tu, maana Rajabu kule amesema kwamba atalipia gharama za upasuaji wa mwanae na huku nako anatakiwa kulipa gharama za upasuaji wa mama yake. Gharama zake? Rajabu aliuliza. Milioni 1.5 tu, huku akiwa anampatia karatasi. Ukimya ukatawala, na wakati Rajabu akiwa ameshika ile karatasi huko nako akaonekana yule daktari aliyekuwa ametakiwa kumfanyia upasuaji Irene akiwa anawajia. Daktari alikuwa ameshika karatasi ya kusaini ili mtoto afanyiwe upasuaji na akiwataka waongozane kwenda kulipia gharama zote. Kila kitu kimekwenda sawa tu na maandalizi yako tayari kabisa kwa 100%. Dokta aliongea akiwa anamkabidhi Rajabu karatasi. Wakati Rajabu akiwa anatafakari maneno ya huyo dokta, huku nako kwenye wodi ya mama yake akawa anatoka tena muuguzi akiwa na karatasi kama hiyo hiyo na yenyewe ikitakiwa kwenda kulipiwa ili mama akafanyiwa upasuaji wa ubongo. Kila mtu alibaki kumtazama Rajabu ambaye alikuwa amekamata karatasi zote mbili huku mwili ukimtetemeka na kijasho kikiwa kinamtoka. Akili yake haikuwepo hapo hospitali, maana mambo aliyokuwa anayawaza kwa muda huo hata kama ukimuuliza akwambie sidhani hata kama angeweza kuelezea. Alikuwa anaona taswira ya mzee Bruce ikiwa inamkabidhi begi zima la pesa na yeye akakataa na kumrudishia. Alitamani kwamba hata kwenda kulipola tena lile begi aje nazo, lakini muda haukuwa rafiki tena. Aliona taswira ya mpenzi wake bibie Viki ikipita mbele ya macho yake huku akiwa anatabasamu na kuchezea noti za pesa na kuzimwaga hovyo hovyo. Alitamani hata aende kuziokota tu na kuzikusanya ili aje nazo hospitali, lakini aligundua kwamba haiwezekani kwa sababu yalikuwa ni mawazo tu na sio ukweli. Pesa alizokubali kuchukua kwa mzee Bruce ilikuwa ni 700,000 tu, na pesa alizopewa na Viki baada ya kushinda kwenye betting zilikuwa ni 1,000,000 na zote alipewa na Viki. Kwa hiyo pale alikuwa ana kiasi cha shilingi 1,700,000 pekee, na mama yake alikuwa ikihitajika 2,000,000. Mtoto wa Adelina ilikuwa ikihitajika kulipwa 1.5 milioni. Haiya, aligeuka kumtazama kaka yake ambaye alikuwa na yeye anamtazama usoni huku akiwa anasubiria aone anachotaka kukifanya Rajabu. Huku nako Adelina alibaki kumtazama Rajabu kuona kwamba atasaini wapi. Taratibu akachukua kalamu yake ya wino na kusaini kwenye karatasi ya matibabu ya mtoto wake Adelina, huku akiwa analia na machozi yakimwagika kiasi cha kuweza kuloanisha karatasi yenyewe. Hakuna aliyeamini, si Mudi wala Adelina. Rajabu, una wazimu? Adelina aliuliza huku akiwa anataka kumzuia, lakini alikuwa ameshachelewa na Rajabu alikuwa ameshamaliza kusaini na kurudisha karatasi yenyewe, huku jasho likiwa linamwagika na machozi yakiwa yanamtiririka. Rajabu alimsogelea kaka yake huku akiwa analia na kumkumbatia. I'm sorry bro, usijali, hebu fuata moyo wako tunavyotaka, Mudi alijibu huku na yeye akiwa analia. Hapo tena hakuna kilichokuwa kinaendelea, maana kila kitu kilikuwa kiko wazi. Waliosainiwa karatasi yao waliondoka kwenda kuandaa maandalizi ya upasuaji. Nenda kasimamia upasuaji wa mwanao, Rajabu aliongea akiwa anamtazama Adelina. Adelina hakuweza kabisa kujibu kitu zaidi ya kumtazama Rajabu kwa machozi akiwa anamtoka. Mtoto wa kike alishindwa kabisa kujizuia na kwenda kumvagaa Rajabu mwilini kisha alimkumbatia, lakini Rajabu alimtoa mwilini mwake na kumsukuma aondoke bila hata kumtazama usoni, maana alikuwa anaumia sana kwa maamuzi aliyokuwa ameyafanya. Nenda, sitaki kabisa kukuona ukiwa hapa, Rajabu aliongea huku akiwa anamalizia kumsukuma. Adelina aliondolewa na Mudi kisha wakabaki mtu na mdogo wake wakitazamana tu, na Mudi alionekanika kabisa kuchukizwa na yale maamuzi. Ndio umefanya nini sasa? Sikuwa na budi. Mama, yani kweli mama yako kabisa na mtu tu ambaye mlikutana naye tu hapa hapa? Nafahamu ya kwamba mama ndio baraka tuliyopewa na Mungu na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuchukua nafasi yake kwenye maisha yetu. Lakini kuna utu na mtu. Rajabu aliongea kwa uchungu akiwa analia. Una maana gani mjinga wewe? Najua huwezi kabisa kujua kwa nini nimefanya hivi. Kwa sababu ni ujinga. Unamwacha mamako tu ambaye anahitaji msaada wako wa hali na mali. Unakwenda kabisa kumsaidia mtu hata haumjui ametokea wapi. Hana mtu mwingine zaidi ya mwanae tu. Ila mimi nina wewe na wewe una mimi. Na hata tutakapokuwa tumemkosa mama yetu bado nitakuwa na mtu mwingine. Hauko sahihi kabisa kwenye hilo mdogo wangu. Kweli siwezi kuwa sahihi hata siku moja, ila tu najaribu kuwa bora zaidi ya jana. Acha kuongea maneno yako tu hapa ya kishujaa yasiyokuwa na maana hapa mbele yangu mimi. Sawa? Ila nakukumbusha tu kwamba tunatakiwa kujifunza kutokana na yaliyopita, ila tusiishi tu kama zamani. Nitolee maneno yako hapa. Una kipaji lakini hukutaka hata kukipigania. Unadhani kwamba leo tungekuwa tunahangaika tu hivi namna hii? Vipi kuhusu wewe? Mudi alishindwa kumjibu mdogo wake na kujikuta akibaki kumtazama tu kwa hasira na kuondoka zake kwenda wodini ambako madaktari hawakuwa na njia zaidi ya kumtuliza tu kwa sindano za usingizi. Maisha ya mama yao sasa yakawa ya kulala muda wote na kupumua kwa kusaidiwa tu na mashine kwa sababu ya maumivu makali ambayo alikuwa anayapata kwenye kichwa. Hata chakula sasa akawa analishwa tu kwa kutumia mipira na sio kawaida kama zamani. Wauguzi waliingia na kumtoa kwenye hiyo wodi na kwenda kumhamishia kwenye wodi ya wagonjwa mahututi ili apate uangalizi wa karibu kutoka kwa madaktari. Kitanda cha matairi kikiwa na mama yao kilitolewa na kuanza safari ya kuelekea kwenye wodi ya watu mahututi, na nyuma yake akiwa anafuatiwa na Mudi, na huku akiwa amechoka tu na machozi yakaendelea kumtilika tu kwa huzuni sana. Mudi taratibu alikwenda alipokuwa amekaa Rajabu Amejinamia tu akilia tu, kisha akamshika begani na kumtaka anyanyuke. Rajabu alinyanyua uso wake na kumtizama kaka yake. Alipoona kwamba anamtaka asimame, ndipo aliposimama na kumkumbatia. Usikubali kuishi maisha ya kawaida kwa sababu ndani yako mbeba hazina ya vipawa na upekee mkubwa sana. Mudi aliongea kwa sauti ya utulivu masikioni mwa Rajabu. Najua hata mimi nilikosea kipindi napata pesa, sikutaka mama awahi matibabu. Ila tusiishi tu kama zamani, tunatakiwa kweli kujifunza kutokana na aliyopita. Mudi akaendelea kumwaga maneno kwa mdogo wake. Huwezi kabisa ukashindana na asili. Siku zote ukitaka kufanya hivyo basi jua kabisa kwamba hautoshinda. Rajabu aliongea akiwa anampiga piga kaka yake mgongoni na wote wakaendelea kulia. Upande wa pili kwa Inspector Dave, yeye alionekanika akiwa anapaki gari lake nje ya ofisi moja hivi kubwa na kuingia dukani hapo. Lakini ilionekana kama vile kuna watu walikuwa wanamfuatilia na ameona wakiwa wanaingia kwenye hiyo ofisi. Alishuka kwake anavuta sigara yake maridadi kabisa, lakini alipofika mlangoni akasita kuingia na kurudi nyuma kama hatua mbili, kisha akasoma tangazo lililokuwa liko ukutani. Hauruhusiwi kuvuta sigara. Alisoma kwa sauti ya chini kisha akatabasamu na kuichomoa sigara yake mdomoni, kisha akaitazama akaizima huku akiwa anajichekea tu mwenyewe mpaka pale alipoweka kwenye kiukuta hivi kilichokuwa kinapatikana pale nje. Mwanaume akaendelea na safari yake tu kuingia kwenye huo mjengo mkubwa sana. Alikuwa yuko makini na kwa jinsi alivyokuwa amevaa basi anaonekanika kama kijana tu wa mjini, na mtu kama ambaye haumfahamu huwezi kabisa kujua kama jamaa alikuwa ni askari polisi. Alisukuma mlango wa kioo ambao ulikuwa uko mbele yake kisha akaingia ndani huku akiwa anatazama kila kona. Alipoona kama miwani yake ambayo alikuwa ameivaa usoni haimpi uwanda mpana wa kuweza kutazama, akaamua kuivua na kuiweka kwenye mfuko wa sweta lake ambalo alikuwa amelivaa. Sorry, alisikia mwanamume mmoja hivi akiwa anamsemesha huku akiwa anasukuma kitoroli ambacho kilikuwa na bidhaa. Oh, Dave alijibu kwa anampisha. Wakati mwanamke akiwa anampita Dave, aliangusha karatasi sakafuni na Dave alikiona kisha alikichukua na ukitazama kila sehemu kuona kama kuna mtu alikuwa amemuona. Alipoona kwamba hakuna noma, akalifungua tu ile karatasi na kukutana na namba 25 huku ikiwa na herufi ya NYS. Alitabasamu mwanaume kisha akaanza kupiga hatua kwenda mbele kuisogelea ngazi zilizopo mbele yake zikielekea kwenye korido ambayo ilikuwa ina lifti. Alipanda ngazi huku akiwa anapishana na baadhi tu ya watu ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao, lakini yeye hakuwa hata na habari nao. Alichokuwa anakijua yeye ilikuwa ni kwenda tu alikokuwa anataka kwenda kwa muda huo. Alifika mbele ya mlango wa lift akabonyeza button ambayo ilikuwa imefanya lift kuweza kufungua mlango, na kisha mwanaume akajitosa ndani huku akiwa anajitengeneza sweta lake vizuri na macho yakiwa hapo kwenye kioo cha lifti kwa ndani. Alikuwa yuko peke yake ndani lifti, kwa hiyo hakuona shida kuchomoa tu bastola yake na kuanza kuiseti vizuri na kuivalisha kiwambo cha kuzuia sauti na kuirudisha kwenye mfuko wa sweta lake. Akiwa ametulia, mara akaona lifti imesimama, na alipotazama kwenye kibao tu cha kuonesha namba za floor aligundua kwamba hajafika anapotaka kwenda. Akatulia kimya. Mara wakaingia wanaume wawili walioshiba na huku wakiwa wanavuja nini jasho kuonyesha kwamba walikuwa wametoka jimu kufanya mazoezi. Haraka haraka Dave alipiga hesabu ya kwamba jimu ipo floor ya pili, na kama wametoka hapo ina maana kwamba wamemaliza kufanya mazoezi na walikuwa wanahitaji kwenda chini na sio juu anakokwenda yeye. Alijua tu kwamba muda wote ule kinaweza kuwaka ndani ya lift hiyo, na ndipo alipotulia tu katikati yao huku akiwa anawatizama kwa umakini kabisa, na akaamua sasa kufanya ujanja wa kumgusa mmoja ili apate kujua ni jasho kweli ama ndio janja janja tu ya nyani kula Indi Beach. Alipomgusa mmoja tu mkono wake kwa ujanja ujanja, akagundua kwamba alikuwa ni wa moto, na kama mtu ukimgusa ukiwa ni wa moto basi jua kabisa sio jasho ila ni maji ambayo amemwagiwa tu. Lakini kama akiwa ni wa baridi basi jua kabisa kweli kabisa hilo lilikuwa ni jasho, maana jasho huwa linatoka kwenye mwili wa mwanadamu kwa ajili ya kuweza kupozesha mwili baada ya joto kupanda kwa kiwango kikubwa sana. Inspector Dave alijikuta akitabasamu tu, maana alijua kabisa kwamba jamaa wanachotaka ukifanya dhidi yake. Haraka sana akajifanya kama vile alikuwa anainama, na pale pale akaachia ngome kali ambayo ilikwenda kutua kwa jamaa mmoja hivi sehemu zake za siri. Ile anainama tu kusikilizia maumivu ya Kende zake huko, akajikuta akiwa anatandikwa ngumi moja ya pua ambayo ilimfanya avuje damu. Huyu mwingine anashangaa mwenzake amepatwa na nini. Akajikuta naye katulizwa na kiwiko cha uso na kumfanya alegee tu kwa akiwa anaenda chini mzima mzima kama mlevi aliyekuwa amezidiwa na pombe kali. Mwanaume akajitengeneza sweta lake vizuri kabisa, kisha akatulia tu kwa akiwa na tabasamu na jamaa zake wakiwa wako chini tu wamepoteza fahamu. Lifti ikafunguka na mwanaume akashuka, hana hata habari kama vile hakuna kilichotokea. Wakati anaondoka kwenda upande wa pili, akapishana na mwanamama mmoja hivi akiwa amembeba mtoto wake mdogo huku akiwa anaingia ndani ya lifti. Sasa majibu yanajipapa. Devi alijiongelea tu mwenyewe huku akiwa anapanda ngazi kwenda korido aliyokuwa anaifuata. Hata neno lake hajamaliza tu vizuri, zikaanza kusikia kelele za huyo mwanamama kuashiria kwamba ameona wale jamaa ambao walikuwa wamezimia ndani ya lifti kwa kipigo cha mzee mzima Dave. Haraka sana Dave akasukuma mlango ambao ulikuwa mbele yake na kuingia bila hata hodi, na yote hiyo ni kwa sababu ya kukwepa tu walinzi watakao kwenda kutazama nini kilichotokea. Alipoingia ndani akajikuta tu anawegamia mlango huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini, akishusha pumzi ndefu na kutulia. Wakati ametulia tu, mara akawa anasikia sauti za silaha zikiwa zinakokiwa mbele yake. Si ndo aseme nyenyewe uso wake tu akajikuta amepoa ghafla, huku macho yake akiwa ameyatoa kama mjusi aliyebanwa na mlango. Alikutana na kundi kubwa la wahuni ambao walikuwa hapo kwenye kikao chao tu cha madawa ya kulevya, na wote walikuwa wamekamata silaha, utasema kama waliambizana baada tu ya kumwona Devi. Oh, sorry wakubwa. Alinyosha mikono yake juu huku akiwa anafungua mlango. Just wait. Ni kwamba subiri. Alisikika mzungu mmoja hivi akiwa anamsemesha huku akiwa amesimama na silaha yake. Devi akasimama huku mikono yake ikiwa bado iko juu na macho yakiwa yapo kwa huyo mzungu ambaye alikuwa ana kielele bala. What's your problem? Akamaanisha tatizo lako ni nini? Nothing. Dave akajibu kwamba hamna tatizo huku akiwa anabinua midomo. Hey Jam, let him go. Akimaanisha kwamba mwachie aende. Alisikika jamaa mwingine mweusi akiwa anamueleza yule mzungu amwachie aende. What? Mzungu aliuliza kwa mshangao huku akiwa anamgeukia jamaa ambaye alikuwa anaongea hiyo kauli. Alikuwa amefanya kosa kubwa sana kufanya hivyo, maana huku nyuma Dave alikuwa ameshainama chini na kuzunguka kwa kasi kweli kweli. Mzungu wa watu aliyefahamika kwa jina la Jam alipogeuka hakuweza hata kumuona Dave. Akataka kurudisha shingo yake kwa wenzake, akajikuta akitandikwa na kichwa cha haja usoni na Dave, kisha akaporwa ile silaha yake huku wengine wote wakibaki wanacheka tu. Haraka Dave akamsukuma yule mzungu kwa teke kali sana na akaenda kukaa kwenye kiti, kisha akaenda kumpatia silaha yake. Sorry, Dave aliongea akiwa anasimama mbele ya wale jamaa. Naona talenti inazidi kukua tu, kwa nini sasa usiende tu na wewe kwenye money game? Alisikika Chiko akiwa anaongea huku akiwa anacheka. Ai, muda bado, nadhani kwamba ukifika nitaweza kabisa kuchukua pesa zote mlizozikusanya kule. Dave alijibu akiwa anakaa kwenye kiti. Wakati Dave anakaa kwenye kiti, alionekanika mwanamama mmoja aliyekuwa amemdondoshea kikaratasi pale chini, akiingia huku akiwa na wigi lake tu na kubaki anatabasamu. Dave alimtazama huyo mwanadada kisha akatabasamu na yeye na kutulia akisubiri mambo yaweze kuendelea. Samahani jamani kwa kuchelewa kufika, maana nilihitaji tu kuweza kukamilisha masuala ya kiofisi kwanza. Hilo halina shida mzee, kikubwa ni kwamba tu uwepo wako tu. Chiko aliongea huku akiwa anamtazama Dave. Na nafahamu kwamba una kazi kubwa kwa sasa na ya kujua kwamba ni wapi madaktari wanapopelekwa, si ndio? Alisikika yule mwanadada ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Dolin, tena alikuwa anaongea kwa kitabasamu. Watu wote wakajikuta wakiwa wanaangua kicheko baada ya ile kauli ya Dorin. Ilikuwa ni kauli ya dhihaka kwa jeshi la polisi, na walifanya hivyo kwa sababu wanajua kabisa kwamba wameliweka kwenye mifuko yao. Sijawahi kabisa kuwa na kazi ngumu kwenye maisha yangu. Kila kazi kwangu mimi ni nyepesi sana. Dave alijibu kwa akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Watu sasa walitulia na kuanza mipango yao tu juu ya kikao hiko ambacho wenyewe walikuwa wamepanga kuweza kukutana kwenye huo mjengo ambao unamilikiwa na mkuu wa wilaya hiyo. Kwa hiyo sasa hivi kazi ni kubwa, na kazi yenyewe ni kuhakikisha kwamba wanajua tatizo nini kwenye upotevu wa hawa watu, na sana sana madaktari. Dave aliongea na mtizamo Mr. Chiko. Wanamchezea simba mkia.
Ila shida sio uchunguzi huo, yani shida ni kwamba inakuja kesi ya upotevu wa yule dereva wa mkurugenzi. Amekabidhiwa yule kidudu mtu asiyekubali kabisa kushindwa. Nani? Chiko na wapambe wake walijikuta wakiwa wanauliza kwa mshangao sana na macho yakiwa hapo kwa Dave. Nasira Jabil. Dave alijibu huku akiwa anakaa vyema. Mtoto mdogo sana huyo. Na nilikuwa nasubiria tu aingie kwenye 18 zangu ili nipate kisa cha kuweza kumsaparatisha. Chiko aliongea akiwa na sauti ya mkazo kuonesha kwamba amedhamiria kabisa kumtendea unyama Inspector Nasira. Ukimya ulipita na kila mmoja akionekanika kutafakari hiyo habari ya Nasira kupewa kazi ya Gerard Sungura ambaye alikuwa ni dereva mkurugenzi. Inatakiwa kwanza ashughulikiwe huyo mtu, Dave akasisitiza. Hilo sio swala letu sisi. Wewe ndio ambaye unatakiwa kummaliza huyo mwenda wazimu mwenzako. Kwa cheo changu mimi inakuwa ni ngumu mimi kuweza kumua Nasra. Itakuwa ni rahisi sana kujulikana ujue. Asina maana hiyo Devi. Huku Chiko akiwa anasimama na kumsogelea Devi alipokuwa amekaa. Namaanisha ya kwamba wewe tucholee tu ramani, sisi tutafanya kazi yetu. Devi alitulia huku akiwaza hilo wazo la Chiko, lakini alinyanyuka na kumtazama Chiko na wengine kisha akafungua mlango. Vipi, mbona hutoi jibu? Nitajaribu. Kisha mwanaume akafunga mlango na kuondoka zake. Hebu turudi kidogo ndani ya ngome ya siri kujua nini kinaendelea mara huko. Alionekanika mzee mzima Jogoo akiwa na mpambe wake Chafu wakikaa kwenye chumba cha starehe huku wakiwa wanaendelea tu kupata vinywaji na watoto wazuri wakiwa wanaendelea tu kuwaburudisha kwa kukata mauno na kuwakandakanda miili yao. Nahitaji sasa hivi tutengeneze pesa kwa kiwango kikubwa sana. Ila kwa kuanzia nje kwenye kumbi ndogo ndogo. Jogoo aliongea akiwa ameshika glasi yake ya mvinyo mkononi. Wazo zuri. Chafu aliunga mkono. Mtazamo kama tukianzia huko, hata hizi kesi za upotevu wa watu hapa zitakuwa hazifuatiliwi, maana watu watakuwa wanachukuliwa tu kwa njia halali kabisa kuja kwenye ngome ya siri, na sidhani kama eti watakuwa wanajali tu kuhusu kurudi kwao. Ni jambo la kufikiria mara mbili mbili, maana wana ndugu hao watu watakuwa wanakuja huko. Wazo zuri. Lakini zaidi kama eti wote tutakuwa tunachukua tu viungo vyao, kuna wachache ambao watakuwa wanarudi kama kuweza kuwapoteza tu watu fikra zao. Inakuja hiyo. Chafu aliunga mkono huku akiwa anakata mvinyo tu kwanza kutuliza koo. Wakati wanaendelea na maongezi hayo, akaonekanika dokta mmoja akiingia huku akiwa ameshika baadhi ya makaratasi na kwenda kumkabidhi Jogoo. Hapo bwana, kwenye hiyo kambi in charge ni Jogoo, yani yeye ndo mhusika mkuu na hao wengine ni wafanyakazi tu na wasimamizi wa vitengo tofauti tofauti, ila bosi kabisa hapo ni Jogoo, na ndiye ambaye alikuwa anahesabika kama mmiliki wa hilo jengo na huo mradi. Ila kweli ni kwamba nyuma yake alikuwa na watu wazito wakiwemo mpaka viongozi wa serikali wanamuunga mkono kwa kutia mkono na pesa zao. Huo mradi ulikuwa unazalisha pesa nyingi sana kiasi kwamba walikuwa wanagawana hela za kumwaga. Yaani ukiachana na masuala ya kamali ambayo ilikuwa inachezwa hapo, ukija kutazama mauzo ya viungo vya mwanadamu ndio ilikuwa inaingiza hela kubwa sana kupindukia. Hakika watu walikuwa na akili kubwa sana kwenye swala la kutafuta pesa. Wanasema kwamba ogopa sana mwanadamu pindi linapomuingia swala la kutafuta pesa. Huwaga anaweza kugeuka mnyama ama mdudu yoyote ule hatari ambaye unayemfahamu kwenye hii dunia. Kuna muda binadamu huwa shetani mpaka shetani mwenyewe anamuogopa na kukaa pembeni akijisemea, he, sijawahi kuona shetani kama huyu, na wakati yeye mwenyewe ndo shetani mwenyewe. Ogopa sana watu na usiwe mtu wa kuamini kila mtu. Wengine wanafaa uwape tu tabasamu lako, lakini sio moyo wako na uaminifu wako. Jogoo alionekanika kusoma zile karatasi alizokuwa amepewa na yule dokta, huku akiwa yuko makini sana, na uso wake ulionyesha ya kwamba hizo habari sio za kusoma kwa kukurupuka. Alipomaliza aliziweka pembeni na kumtazama dokta aliyekuwa amesimama pembeni yake. Unaweza kukaa. Jogoo alitoa ruksa. Taratibu Daktari Furu alikaa huku akiwa yuko mwenye umakini mkubwa sana na macho yakiwa kwa Jogoo. Tunafanyaje kwenye ile? Jogoo alihoji. Inahitajika kuweza kupunguza tu uzalishaji kwa muda, Dr. Furu alijibu. Kwanza Jogoo na Chafu walijikuta wakiwa wamekaa vizuri na kumtazama dokta ambaye alikuwa anawatizama wao kwa uangalifu mkubwa, maana anawajua vizuri kabisa hao watu pindi ambapo unapokuwa umewaeleza ukweli. Hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya kuweza kuondoa tatizo ukiachana na swala zima la kupunguza uzalishaji.
Sidhani kama kuna njia nyingine, maana kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba biashara itaanza kuleta matatizo au kuweza kuondoa hawa watu wote na kuleta watu wengine, nikiwa na maana kwamba mazingira haya yameshaanza kuwa hatari kabisa kwa afya ya mwanadamu. Hebu sikiliza kwanza dokta. Wewe ndio mtu ambaye ninayekutegemea kabisa kwenye hii ngome, na hakuna ngome kama hakuna uwepo wako. Akiwa anasimama na kwenda kumimina mvinyo kwenye glasi yake. Shida haswa kubwa ni ipi ambayo inapelekea ubora wa viungo vyetu kushuka? Muda wa ufanyikazi ni mwingi sana na wafanyakazi wachache. Hii nikiwa na maana ya kwamba hawana muda wa kupumzika. Inapelekea kwamba muda mwingine kukosea tu na kutia majeraha kwenye viungo tu kama maini, ubongo, mapafu, moyo na viungo vingine. Hilo la kwanza. Kisha Dr. Furu akatulia kwanza na kumeza mate. Poza kwanza kwa Jogoo aliongea kwa akiwa anampatia glasi ya mvinyo Dr. Furu. Pili, hali ya afya ya hawa watu ambao waliokusanywa hapa ni mbaya, inatokana na idadi yao kuwa ni kubwa sana na eneo ni dogo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanatakiwa kuweza kuboreshewa kama chakula, nafasi na matibabu, na yote hiyo inahitajika gharama. Kama itashindikana basi watu wapunguzwe ili wabaki tunaoweza kuamudu. Na hiyo itaweza kusaidia hata uzalishaji kuwa bora zaidi. Oh my God. Jogoo aliongea akiwa kwenye sofa lake la kunesa nesa. Ukimya ulitawala wakati huo Dr. Furu akiwa anapata wasaa wa kuweza kukandamiza ile pombe kali, maana alikuwa ana muda mrefu hajachamba koo kwa mvinyo mkali na mtamu kama ule. Sawa, nimepokea ripoti, Jogoo alijibu huku akiwa anachukua chupa nzima ya mvinyo na kumpatia Dr. Furu. Unaweza kuondoka, Chafu alimweleza Dr. Furu. Dr. Furu hakuwa na jinsi zaidi ya kusepa tu, huku akiwa na chupa yake ya mvinyo mkononi. Aliondoka haraka sana kwa sababu hao jamaa walionekanika kutokufurahia habari ya kuweza kupunguza uzalishaji wao wa viungo vya binadamu. Tukiachana na Jogoo na watu wake, lakini bado tunasalia kwenye hiyo hiyo ngome ya siri. Tunakuja kutazama shughuli nyingine zilizokuwa zikiendelea kwenye sekta nyingine. Watu walikuwa wako busy, kila mtu alikuwa yuko busy na kazi zake. Hapo sasa ndipo utakapokuja kujua ya kwamba kuna watu wengine wameletwa humo kwa ajili ya kufanya kazi nyingine na sio kupigana na hao watu waliokuwa sio wengi sana kama walivyo wale walioletwa kwa ajili ya mapambano. Walikuwa wanaletwa humo ndani kwa ajili ya mapambano, walikuwa wako wengi na kila siku walikuwa wakiletwa anapambana mapambano madogo madogo tu. Ila kila Jumapili ndipo kulikuwa kuna mpambano mkubwa na ndio matajiri wengi huhudhuria hiyo siku na kuweka pesa nyingi. Walionekanika Mkumbo na mwenzake Simbo wakiwa wanaendelea tu na zoezi la kukusanya nyama kutoka kwenye mashine maalumu ambayo ilikuwa ikikatakata tu na kuziweka pembeni. Walikuwa wamewekwa kwenye hichi kitengo na walikuwa mara nyingi wanapewa hiko kitengo kwa sababu ni watu ambao walikuwa wa kwanza kuingia kabisa kwenye hiyo ngome kwa ajili ya kufanya kazi. Mwanzoni hawakuwa wanajua kama watakuja kufanya hiyo kazi walizokuwa wamekutana nazo humo ndani, bali wao waliomba tu kazi za viwandani. Na ni baada ya kuona tangazo lilikuwa limewekwa kuta na nguzo za umeme huko mtaani kwao, ndipo vijana na ujuzi wao, kwa maana walishafanya sana hizo kazi za viwandani, wakaona kwamba ndio fursa ya kwenda kuomba kazi huko. Kikubwa zaidi kilichowafanya wakimbilie kwenye hiyo kampuni ilikuwa ni kwamba walikuwa wanalipa vizuri kuliko viwanda vingine vyote. Walikuwa wameweka dau kubwa la mshahara kiasi kwamba mtu yoyote ambaye angeweza kuliona asingeweza kabisa kuiacha hivi vitu, lazima tu angeweza kuomba hiyo ajira. Na mbaya zaidi ni kwamba ulikuwa ukipiga tu simu kwenye namba ambayo ilikuwa imewekwa kwenye hilo tangazo, basi lazima utapewa ajira. Yaani ulikuwa ukipiga tu inapokelewa, utaambiwa kwamba kesho njoo sehemu fulani kwa ajili ya usahili. Basi ndivyo akina Mkumbo walivyokuwa wameweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kwenye hiyo ngome ya siri, na kwa kuwa wote walikuwa wanaishi mtaa mmoja, basi walijikuta wakienda pamoja na kuingia kwenye mdomo wa mamba huo ambao hauruhusi kabisa kutoka ukiwa hai kama umeingia humo ndani. La, ukitoka tu ukiwa hai basi lazima tu utauawa tu muda sio mrefu. Ukitaka kutoka ama umechoka ukaa humo ndani, basi lazima watakuua tu na viungo vyako vitachukuliwa na kwenda kuuzwa. Hii kazi mimi ase nimechoka, sio siri. Sumbi aliongea huku akiwa anaendelea tu kuweka nyama kwenye tenga moja hivi ambalo lilikuwa liko pembeni yake. Kama umechoka, jiandae sasa kufa. Unasemaje? Au usijifanye kwamba hujui sheria za hii ngome. Mkumbo alikazia. Hebu tuachane kabisa nayo mambo kwanza.
Tufanye wapi sasa? Inabidi tufanye kitu ili tuweze kutoka humu ndani. La sivyo na sisi ipo siku tu tutakuwa marehemu humu. Unadhani kwamba tutatokaje tu humu ndani na ulinzi wote huu? Mbona kuwa muoga sana bila hata kujaribu bwana? Wasiwasi ndo akili. Na huwezi kujaribu sehemu ambayo hakuna hata majaribio. Una maana gani? Sina haraka ya kutoka humu ndani. Unasemaje wewe? Najua kwamba nitatoka tu nikiwa hai, lakini sina haraka ya kutoka humu ndani. Kisha Mkumbo akawa anaendelea tu kupanga panga tu nyama kwenye beseni. Watu wengine walikuwa hapo kwenye vitengo vingine tu, na wao walikuwa wanaendelea tu kufanya yao, yani ili mradi tu kwamba kila mtu alikuwa yuko busy na kazi zake. Hakuna kukaa kaa bure tu hapo ndani bila hata kazi, na ukionekanika unaweza kabisa ukanyukwa hata risasi ya kichwa na ukaenda kutolewa viungo vyako huko ndani. Hiyo ndo ngome ya siri bwana. Kama ulikuwa hujui, na humo ndimo kulimozaliwa mchezo unaitwa money game. Yaani humo ndani kacheze ili upate pesa. Na kama unahitaji utajiri wa haraka, we nenda tu kacheze humo ndani kwenye ngome ya siri. I say, unatoka ni tajiri wa maana, ila tu masharti yake ni kwamba ushinde na kushinda huko mpaka upambane mapambano manne ya nguvu, na hata hivyo bado inakuwa upo kwenye rada zao tu. Unaweza ukaondoka na pesa lakini hata mjini haufiki, wakawa wameshakuua. Au unaweza kabisa ukaenda mpaka mjini na ile unaanza kuzitumia tu pesa zako, jamaa wamesha kuinda, wanakuua na kuchukua pesa zao zote. Bana, nani ambaye anaweza kwenda humo ndani kisha eti akabeba pesa zote na kutumia bila kuuawa? Hapo ndipo kwenye mtego mkubwa ambao bado tunaendelea kuutazama tu ili tupate kujua ni nani ambaye ataweza kuiangusha hii ngome ya siri iliyo hapa ndani. Mtunzi ni yule yule mwamba asiyewezekana, asiyepigika, asiyeshindwa. Yaani ina maana ya kwamba mpe jina tu simulizi, utaikuta tu ikiwa full yani na visa vyake vyote. Hata wewe msikilizaji, comment tu jina la simulizi unayotaka hapa. Wewe sema tu kwamba nataka simulizi yangu iandikwe iwe na jina fulani, alafu isubiri simulizi itakujia hapa YouTube. Na Amani Hussein Kigoe ndo namzungumzia hapa. Mzee wa Tina, Mr and Mrs Kigoe, kapiga simulizi nazo kutajia na treni ya Kigoma. Hivi Mr and Mrs Kigoe ulisikiliza kweli wewe? Itafute Mr and Mrs Kigoe. Humu sasa akaamua kabisa kuja na full package, yani mapenzi ndani, mauaji ndani, upelelezi ndani, usaliti na mauzauza tu ya ndani ya ngome ya siri, vyote ndani. Money game. Ndio kila mmoja ipo kichwani mwake tu. Nani ambaye anadhani kwamba asiyependa pesa hapa? Kama upendi pesa kaa hapo hapo, tutakuja kukupa tu mrejesho tukitoka tu kwenye ngome ya siri huko, baada ya kujishindia tu mipesa yetu huko kwenye money game. Mpaka kufikia hapo msikilizaji, mimi sina la ziada ndani ya sehemu ya 5. Tukutane katika sehemu ya 6 msimu wa kwanza. Mambo ni ya money game, ni ndani ya ngome ya siri. Ramani bado ninayo msikilizaji, nikutoe tu wasiwasi. Kama ukienda SMX Hub, safari inaendelea sasa hivi. Kama ni YouTube basi subscribe ili nitakavyokuwa tumekuja kesho kuendelea na safari au baadaye, basi tuwe tuko pamoja. Lakini kupitia 0677062 07, ngoja kwanza. 0677062012. Ukija huko ni safari mwanzo mwisho, bumper to bumper, mpaka tunatoboa ngome ya siri na tunaiangusha. Mimi naenda kuiangusha ngome ya siri, sijapenda kabisa moja inaendelea huko ndani. Tunataka twende tukaivunje vunje kabisa huko tumalize. Tukutane sehemu ya 6 kuendelea na safari, au sio? Ni ndani ya ngome ya siri. Tunaifahamu kwanza jinsi ilivyokuwa inafanya kazi, alafu mwishoni tunaimaliza kabisa. Huu ni msimu wa kwanza. Tukutane sehemu ijayo.